Badala ya kusikiliza kero moja moja, zitumike zile taasisi ambazo ni kwa ajili ya kusuluhisha migogoro, ni kuzijengea nguvu kwa sababu migogoro inasikilizwa na mahakama. Mahakama ipewe nguvu zaidi. Kama ina changamoto, kama kuna rushwa mahakamani, kama kuna milolongo ya kesi kuwa mingi, basi ionekane njia gani sahihi ya kutatua tatizo hilo. Lakini pia kuna zile ambazo sio za mahakamani, labda za kiutawala. Pia kuna tume zake, kuna mamlaka zake za kushughulikia. Zipewe nguvu zile na ziwajibishwe pale zisipofanya kazi.
Tukitaka kweli kupata kusikiliza kero za watu, inabidi pawe na mfumo ambao uko kwenye kila njia, na mimi naamini enzi za Mwalimu Nyerere kwa kiasi kikubwa ilikuwepo. Ndio sababu ilikuwa na nyumba kumi kumi. Haikuwa tu kwa ajili ya usalama, ilikuwa kuhakikisha kwamba maoni ya watu yanaanza chini yanafika juu, halafu yanarudi chini vile vile. Sasa huu mfumo ndio muhimu, ndio ambao utawezesha kero za watu wote zisikilizwe. Mimi sikatai nia njema ya mtu kusikiliza kero ni vizuri.
Wanaenda kuwasikiliza wananchi, watu wenye utawala. Sisi ndio tukasikiliza wananchi. Sasa hao ambao wana madaraka ya utekelezaji, utendaji na bajeti ya serikali, wana control bunge, wana control halmashauri zote za wilaya, sheria wanatunga wao, pesa kodi wanakusanya wao, wanaenda kuwasikiliza wananchi. Mifumo ya utendaji katika nchi iko wapi?